Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na kama kawaida upo nami Baraka Tossy nikiwa na Bwana
Daniel Nyabungi.
Bwana Dani Nyabungi, na wiki hii tupo katika somo la 10 ambalo lina kichwa kinachosema Yakobo Israel. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Bwana Dan, karibu.
Ndugu mtazamaji, nikualike tupate kuomba tunapoenda kuanza kipindi chetu cha lesoni. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pa siri juu mbinguni, tunasema asante kwa kupatia tena nafasi hii, nafasi nzuri ya kuweza kujifunza neno lako. Mbariki mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki mahali popote alipo, nasi tunapoenda kuelezea kwa pamoja nasi katika somo hili. Tunaomba tukiamini utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amina.
Amina. Ya, karibu sana, karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji. Kimsingi somo la wiki hili lina kichwa kinachosema Yakobo Israel. Yakobo Israel.
Israel.
Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mwanzo 32 fungu la 28, nalo linasema, akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israel, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Haleluya.
Amina.
Kimsingi kichwa cha somo tu kinafurahisha na kinashangaza na kustaajabisha pale unapokitazama. Kina maandishi maneno mawili tu ambayo yanasema Yakobo Israel.
Naam. Israel.
Bwana Dani, unapoona kichwa cha namna hii, ni nini ambacho kinakuja haraka haraka katika fikra zako?
Naam. Katika fikra zangu kinachokuja baada ya kuona kichwa Yakobo Israeli, maana yake ni kwamba jina la kwanza Yakobo, jina la pili Israeli, kwa maana kwamba mara ya kwanza alikuwa anaitwa Yakobo, lakini sasa anakuja kuitwa Israeli kutokana na sababu mbalimbali ambazo tutakuja kuziona kupitia katika kipindi hiki cha lesoni.
Asante sana Bwana Dani. Kimsingi tunaendelea na mfululizo wa visa vya Ibrahimu, visa vya kustaajabisha vya wazee wa zamani, na tukiendelea katika visa vya mfululizo ambavyo vinatueleza juu ya Yakobo na familia yake.
Naam, ndio.
Kimsingi wiki iliyopita tulikuwa tukitazama
Yakobo mtoa mahali pa wengine.
Yakobo mtoa mahali pa wengine, tukaona historia namna ambavyo alisimama kama namna anavyochukua sehemu ambayo si yake, yani mahali pa mwingine, na baadaye tunamuona anakimbia anaenda kwa Laban, lakini sasa tunamuona Yakobo akitoka kwa Laban na kurudi sasa nyumbani kwao.
Naam. Naam.
Na cha ajabu zaidi tunaona maisha yake yamegubikwa na mambo mazuri, lakini pia mambo mabaya, mambo mabaya.
Pia hajakosekana
Lakini pia hajakosekana. Lakini pia tunamuona Bwana Yakobo akijawa na hofu, mawazo, huzuni, yote hayo yakimsukuma kupata namna gani anaweza kukutana na kaka yake Esau kutokana na mambo yale mabaya aliyomtendea. Ni namna gani atakavyoweza kukutana naye. Kichwani mwake alikuwa tu na mawazo kwamba hakika atauawa.
kwa kweli.
Hebu tusome kwanza kitabu cha Yeremia 30 fungu la 5 na la 7. Yeremia 30 fungu la 5 na la 7. Bwana Nyabungi.
Yeremia 30 fungu la 5 linasema kwamba maana Bwana asema hivi, tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani.
Na
Ulizeni sasa mkaone kwamba mwanamume anaona utungu wa uzazi. Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni, kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote zimegeuka rangi. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo. Maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo.
Aha. Sisi kama Wakristo tumekuwa tukisikia maneno ambayo yananenwa katika safari yetu ya Kikristo kwamba taabu ya Yakobo, taabu ya Yakobo, taabu ya Yakobo. Maneno haya yanatokana na wakati wa hofu, huzuni, taabu ambao huyu bwana Yakobo anaupitia hasa baada ya kutoka kwao kwenda kwa Laban na kutoka kwa Laban kurudi kwao.
Kurudi. Naam.
Ni wakati wa huzuni sana, lakini cha ajabu zaidi tunaona katika nyakati hizo ambazo zimejawa huzuni, sintofahamu, tabu, shida, ndipo ambapo Mungu anaonekana kuonekana kwa Yakobo. Kimsingi somo letu katika juma hili limejengwa katika dhima ya kwamba katika shida, katika karaha ambazo tunakutana nazo sisi kama wanadamu, katika hofu, huzuni, Mungu atatimiza tu yale yote ambayo aliahidi kwamba atatimiza kwa watu wake.
Naam.
Hata kama kwa wakati mwingine tunaona kwamba mambo ambayo watu wa Mungu wanayatenda yanahafifisha kabisa zile ahadi ambazo Mungu amesema zitatimia, lakini mwandishi na Mungu katika wiki hili anatueleza na kutusisitiza kwamba hakika ahadi zake zitatimia.
Timia.
Bwana Dani, siku ya Jumapili ina nini hasa?
Naam.
Karibu.
Katika siku ya Jumapili kuna kitu ambacho kinasema kupigana mweleka na Mungu. Kupigana mweleka na Mungu.
Na Mungu.
Tumesoma katika historia ya Yakobo katika familia yake, tumeona mfadhaiko ambao alikuwa nao. Alikimbia baada ya kashishi za kutaka kuuliwa na kaka yake Esau. Akaanza kurudi. Baada ya kufika kwa Labani, amefanya kazi, ametumika muda wa miaka 20. Ndo anakuja tena kurudi nyumbani, lakini akiwa njiani kurudi, akafika sehemu fulani, akaamua kugawanya yale makundi yake na kutuma wajumbe kwenda kwa Esau, kwa sababu alikuwa na ile hofu kwamba narudi kwa ndugu yangu sasa, na kule nimemdanganya na nimetoka nikiwa na hofu ya kuuliwa, kwa maana kwamba nikirudi tena ile hofu ile bado anayo, ataniua.
Huenda ataniua.
Kwa hivyo anaamua kutuma wajumbe. Wajumbe wanaleta taarifa kwamba anajiandaa kuja na kundi la watu 400 kwa ajili ya kumlaki.
Na akajua kabisa hapa nimekwisha.
Sasa aliposikia hivyo, sasa hofu ndio ikazidi kufanyaje? Kumwingia. Kwa akawa anamuomba Mungu akiwa peke yake pale nje, akatokea mtu mmoja. Huyo mtu akaanza kushindana naye, anashindana naye, wanapigana mweleka usiku kucha, usiku wa manane wanapigana mweleka.
Usiku wa manane.
Sasa akamgusa panapo.
Hebu ngoja kwanza, huyu bwana Yakobo ananionyesha kwamba huyu bwana alikuwa anajiamini sana.
Kwa kweli,
Hebu fikiria usiku wa manane umekutana na mtu, yawezekana alikuwa, kwa sababu Yakobo alikuwa anamfahamu Mungu vizuri, aligundua kwamba huyu ni malaika na akaanza kupigana, kukamatana kwamba sikuachi.
kwa kweli, mpaka unibariki
I say, ni imani ya ajabu na imani ya pekee.
kwa kweli.
Watu wengi tukiwa katika hii dunia tunapokutana na shida, lakini tunashindwa kumng'ang'ania Mungu.
Lakini Yakobo alimng'ang'ania.
Alimng'ang'ania Mungu. Asante sana.
Na kwa kumng'ang'ania Mungu huko kulimsaidia sana Yakobo.
Okay.
Aliendelea kumuongoza. Kuna siku moja ilifika, wale watu 400 pamoja na Esau walimfuata. Alivyomwona akija, alimuomba msamaha. Hiyo ipo katika sehemu ya Jumatatu, ndugu wawili wanakutana. Baada ya kufanyaje? Baada ya kutafarukiana, kutengana, kwa wanakutana sehemu moja.
Tengana na
Sasa pale wanapokutana, huyu Yakobo anaomba msamaha kwa kaka yake Kwa yale ambayo amemfanyia. Tunajua kwamba alikuwa amemkosea.
Sawa sawa.
Sasa hapo tumeona kwamba amepigana mweleka, amesema kwamba huwezi kuondoka bila kunibariki. Na yule mtu ambaye alikuwa anapigana naye mweleka alivyombariki ndo akamwachia akaenda. Kwa hivyo wanavyokuja kukutana na ndugu yake, anainama mara saba kuwakilisha kwamba ile mibaraka ambayo alikuwa na amemwibia mibaraka saba kama kumrudishia, alikuwa anadaiwa.
Kimsingi nampenda Esau pia.
Ndio.
Esau, unajua sisi wanadamu wengi huwa wanasema sitamsamehe hadi siku nakufa. Na hujawahi kusikia watu wa aina hiyo?
Wapo.
Wanasema, kuna mtu mmoja nilimsikia anasema kwamba bwana huyu amenikosea, sitamsamehe. Mwingine akaniambia, yani huyu sijaongea naye toka mwaka jana, toka kipindi cha makambi ya mwaka jana sijaongea naye mpaka mwaka huu, na sitegemei kuongea naye.
Sijaongea naye.
Mwingine anakwambia mpaka kaburini. Lakini Esau aliamua kuacha yote yapite.
Naam.
Yote wakati mwingine inabidi tuache, tutupe migongo, tugeuze mgongo, tuache.
Kwa hivyo akawa amemsamehe.
Yaani kuna mambo mengine ambayo inabidi tu uyaache yapite, usamehe.
Usamehe.
Sawa sawa.
Kwa hivyo alivyoona kwamba amemsamehe, aliona uso wake kuwa kama uso wa Mungu.
Uso wa nani?
Uso wa Mungu.
Yaani nani alio?
Uso wa Esau aliuona kama uso wa Mungu.
Wow.
Na kwa kuona hivyo, wazo lilimjia kwamba amepata msamaha kutoka kwa kaka yake.
Kwa Mungu. Okay.
Kwa hivyo, hii inatufundisha nini? Kwa ndugu zetu ambao tumewakosea tuombe msamaha, lakini pia na kwa Mungu tuombe msamaha.
Sawa sawa.
Ndiyo maana Yakobo alipofika ile eneo alimuomba sana Mungu aweze kumsamehe. Alianza kujua kila ambacho alikuwa amekitenda, kwa sababu ile ahadi ya kwamba yeye atatumikiwa na mkubwa ilikuwepo, lakini yeye aliitafuta kwa juhudi zake mwenyewe.
Sawa sawa.
Ndivyo maana anakuja kuomba msamaha, Mungu anamtokea, wanapigana mweleka pale, anabarikiwa, anakuwa amesamehewa, anakutana pia na ndugu yake, wanamaliza, anaomba msamaha. Kwa hivyo maisha yanaendelea.
Asante sana. Asante sana Bwana Dani. Lakini hii siku ya Jumanne una nini hasa cha kumsisitiza mtazamaji
Ambacho tunamsisitiza mtazamaji katika siku ya 4 ambayo ipo na kichwa kinachosema ndugu wakutana.
siku ya Jumanne? Ambayo
Kwa hivyo haijalishi mtu umemkosea kiasi gani, tunapaswa kukutana na kuombana msamaha sisi kwa sisi wenyewe, na tukifanya hivyo Mungu anapendezwa. Kwa hivyo haijalishi mtu umemkosea kosa la namna gani, jaribu kumwomba Mungu akufungulie njia namna ya kwenda kuongea na huyo mtu. Tujifunze kutoka kwa Yakobo kila ambacho alikifanya. Kwa kweli inakuwa ni ngumu, mtu anataka kukuua afu uende kuongea naye pasipo Mungu, kwa kweli haiwezekani.
Amen.
Lakini tukimwomba Mungu, yeye hashindi jambo lolote.
Anasema hapana asubuhi. Amen. Amen.
Kwa kama kwa Yakobo alitenda, wakaenda wakapatana pamoja na ndugu yake.
Basi.
Hata sisi changamoto za namna kama hiyo zinavyotukumba katika ulimwengu huu uliojaa shida, tunapaswa sana kumwomba Mungu, afu baada ya hapo tuende kwa ndugu zetu tukapate kupatana.
Asante sana. Katika somo hili la wiki hili, ndugu mpenzi mtazamaji, tunajifunza pia kuhusu kuenea kwa ibada ya sanamu.
Naam.
Tunaona ibada ya sanamu inaenea katika dunia ya kipindi hicho, lakini zaidi ya yote inaenea hata katika familia ya Yakobo. Tunamuona Raheli ambaye alikuwa ni mke wa Yakobo pia anaamua kuchukua vinyago vya baba yake na kwenda kuvificha. Hebu tuangalie katika kitabu cha Kitabu cha Mwanzo 31 fungu la 19 na 32. Bwana Nyabungi, karibu.
Mwanzo
39, 31 fungu la 19 na 32. Nini ambacho neno la Mungu linasema?
Fungu la 19, neno la Mungu linasema, basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya ya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye. Fungu la 32 linasema, awaye yeyote atakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu, akitambue kilicho chako kwangu, ukavichukue.
32.
Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba.
Asante sana. Tunamuona Raheli sambamba na Yakobo kuwa amejitoa kikamilifu kwa Bwana.
Ndio.
Ameyatoa maisha yake kwa Bwana, ameitoa familia yake kwa Bwana, lakini ndani ya familia yake kumbe kuna chachu.
Ndio.
Na hiyo chachu ni ya watu ambao wanakuwa bado hawajamwamini Mungu kama Raheli. Kitendo cha kuchukua vinyago, yani sanamu, maana yake ni kwa ajili ya kuviabudu.
Ndio.
Sasa hii kitu ni hatari sana katika maisha yetu.
Kwa kweli.
Unaweza ukafanya matengenezo ya kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa sababu sehemu fulani uliotoka ni ya hatari au imeharibika, watu wa pale wamemwacha Bwana, lakini haitatosha kama ndani ya familia yako, ndani ya moyo wako haujafanya matengenezo makubwa. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 35 fungu la 5 pia.
Kwa kweli.
Kuna kitu ambacho Mungu anatueleza hapo.
Mwanzo 35 fungu la 5, wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
35 fungu la 5. Ndio. Sawa sawa. Kimsingi Mungu anamsihi Ibrahimu, anamsihi Yakobo atoke Shekemu arudi kule Betheli, kwa sababu Shekemu ilikuwa ni eneo ambalo limeharibika, ni eneo la dhambi, ni eneo ambalo limejawa na matatizo. Mungu anamwambia aondoke na aende Betheli.
Kwa kweli.
Hata leo anatuambia tutoke katika machafuko, anatusii tuondoke katika maeneo ambayo yamechafuka na tutoke hapo tuende Betheli, sehemu salama kabisa.
Naam.
Kimsingi mchakato wa toba unahusisha kuondoa mwili sehemu moja kwenda nyingine. Yaani mchakato wa toba utakubidi uyakane maisha fulani, uyakane mambo fulani na uingie katika sehemu nyingine ya kimaisha.
Naam.
Kama Yakobo alivyofanya, aliamua kufuata yale maagizo ambayo Mungu amemwambia kwamba niondoke Shekemu niende Betheli. Fanya hivyo hata leo, nawe utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako na katika familia yako.
Ndio, ndio.
Yakobo pia anakabiliwa na matukio mengine mabaya kama matatu hivi. Na tukio la kwanza baya kabisa tunamuona Raheli anakufa. Kifo cha Raheli ni huzuni sana.
Kifo cha Raheli. Kwa kweli.
Kifo cha Raheli, mke wake Yakobo anakufa.
Kuondokewa na mke wake.
Kimsingi ni hatari sana pale ambapo unapoona maisha yako yamegubikwa na shida, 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 matatizo, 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 na cha ajabu unaona matatizo makubwa yanazidi kuongezeka.
Kusonga.
Hii kitu inanikumbusha kwamba sio wale tu waovu wanaokutana na majaribu,
Hata wema pia.
wema pia. Wakina Yakobo tunaona wanagubikwa na huzuni. Kwanza tunamuona mtoto wake Dina
Naye pia anapata changamoto ya kubakwa.
anapata changamoto, anabakwa na kule Shekem. Lakini pia tunamuona Reuben anaamua kulala na mjakazi wa Yakobo.
Reuben.
Lakini cha ajabu zaidi tunamuona Raheli anakufa. Lakini katika hiki kitu cha ajabu hapa tunamuona Raheli anapokufa anamwachia jina mwanaye, jina ambalo linasema, jina ambalo lilikuwa linaitwa Benioni, maana yake mwana wa uchungu wangu. Tunarudi kwenye yale majina wiki iliyopita tulipokuwa tunasema kwamba unapompa majina mtoto ujue maana yake,
Yale majina yale ujue maana yake, jina linamaanisha nini
ujue kabisa kwamba hilo jina utakapompa litakuwa na matokeo fulani. Sasa yanaweza yakawa chanya au hasi.
au hasi,
Kutokana na jina, kama utampa jina chanya, basi matokeo chanya yatakuwa kwa mtoto. Lakini kama utampa jina lenye matokeo hasi, basi matokeo hasi yatakuwa kwa mtoto.
yataonekana.
Unamuita matatizo, sijui unamuita shida, sijui na vitu vingine vingi. Lakini hapa tunamuona Yakobo anakuja kufanya kitu cha tofauti kidogo. Raheli anapokufa anamwacha mwanaye akiwa na jina linaloitwa Benioni, yani mwana wa uchungu wangu, mwana wa uchungu wangu. Kwa hiyo huyu mwana angezaliwa akijua kabisa ni mimi huenda nilisababisha uchungu huu na hivyo. Lakini huyu Yakobo anakuja anabadilisha jina na anakuja kumuita, badala ya Benoni anamuita Benjamin, yani Benjamin au Benjamin. Biblia Kiswahili kingine kinaita hivyo. Lakini hili jina linamaanisha mwana wa mkono wa kuume, mwana wa mkono wa kuume, kuashiria eneo, kuashiria uelekeo wa kusini, ili kuelezea tumaini lake katika nchi ya ahadi na yote ambayo Mungu alisema angewatendea watu wake baada ya kuwa wamekaa huko. Kimsingi ni majina gani ambayo unawapa watoto wako? Lakini pia ni majina gani ambayo unategemea kuwapatia watoto wako? Je, ni majina yenye tumaini au ni majina yanayokatisha tamaa? Leo hii tunasisitizwa katika somo kwamba yatupasa tutoe majina ambayo yanaleta nini?
Yanatia matumaini,
Yanatia matumaini, yanatia matumaini. Lakini kitu kingine, somo hili ni dhahiri kwamba imani inaashiriwa ya wana 12 wa Yakobo, kwamba haijalishi hawa wana 12 ambao wanakuja kuwa wazee wa Israeli, haijalishi ni kwamba matatizo yatapitia katika familia yako kwa kiasi gani, lakini yale ambayo yalinenwa kwamba yanatakiwa kutimia katika unabii ni lazima
yatatimia.
yatimie tu. Licha ya uovu wetu wote, mapenzi ya Mungu yangetimia katika hii familia, ya kwamba Yesu Kristo angepitia katika familia hii, japokuwa walikuwa waovu sana hawa watu.
Wanatenda sana dhambi.
Wanatenda dhambi. Tunaona wale Lawi na nani
Lawi na Simeoni hawa walienda kuvamia yule mfalme Shekemu pamoja na baba yake, waliwaua pamoja na wanaume wote.
wanaenda wakaenda kwa kule Shekemu wa mji ule,
Waliwadhuru kwa sababu ya kile kilichotokea cha kumharibu umbu lao Dina.
binti yao Dina, hasira.
Kwa wanawaua, wanaiba mali. Baada ya hapo baba yao unajua alikuwa anataka kuishi tu kwa amani na wale watu wa Kanaani. Kwa hivyo anawakemea, lakini Mungu anaendelea kumtia moyo kwamba ahame ile eneo ndo aende Betheli.
Aondoke. Hawa watu walikuwa ni hawa wana wawili tunaweza kusema walikuwa ni wana wa ngurumo.
Wana wa ngurumo, yaani wenyewe ni watu wa mapanga tu,
Watu wa mapanga, watu wasio na msamaha, watu wa mapanga. Lakini pia tunamuona Rubeni anaamua kulala na tunamuita nani?
mjakazi.
Mjakazi wa bwana wake, yani baba yake. Lakini pia tunamuona Raheli anakufa. Haya yote ni maovu na shida katika familia ya Yakobo. Lakini katika yote hayo tunaona ahadi ya Mungu inafanyaje?
Inazidi kutimia.
Inatimia. Kimsingi somo hili la wiki hili ni somo zuri sana ambalo linatupatia matumaini kwamba hata katika giza na usiku wa manane, wakati ambapo tumaini linaonekana halitaweza kusogea katika maisha yetu, Mungu ndipo anaposimama.
Kwa kweli.
Cha msingi tunapomtumaini basi. Au unasemaje Bwana Daniel?
Ni imani.
Imani.
Imani ndio inatakiwa. Kwa hiyo neema ya Yesu kwetu ipo. Kwa hivyo haijalishi umetenda dhambi, una nafasi ya kutubu. Na tukitubu tumwamini. Tukimwamini atatufikisha mbali.
Amen. Imani. Toba ya kweli, imani, tumaini. Kwa kufanya hivi vyote, hakika ahadi za Mungu zitatimia katika maisha yako. Haijalishi zitakawia kiasi gani, lakini zitatimia tu.
Zitatimia.
Lakini siku naam.
Lakini hapo kabla hatujaendelea, ahadi ambazo zimewekwa kwetu ni zipi? Maana kuna zile ahadi ambazo ziliwekwa kwa Yakobo na uzao wa Ibrahimu, tumeziona kuwa taifa kuu. Pengine kwetu tumepewa ahadi zipi?
Kimsingi Biblia imesheheni ahadi nyingi. Ahadi nyingi ambazo zinaonekana katika maisha yetu, na mojawapo tunaweza tukaiangalia katika kitabu cha Yeremia. Unaweza ukafungua Yeremia 33 fungu la 3. Tunaona kuna ahadi ambayo Mungu anatueleza hapo.
Yeremia 33
Hiyo ni ahadi mojawapo kabisa. Yeremia 33 fungu la 3.
Fungu la 3, Yeremia 33 nasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Kwa ahadi ambayo tunaambiwa hapo, utakapomuita Mungu lazima atafanyaje?
Ataonesha mambo makuu,
Atakuitikia. Lakini pia tunaona kuna nyingine ile iko kwenye Nyakati ambayo inasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watanijinyenyekesha na kutubu maovu yao, ndipo nitakapo leta baraka kwao na kuondoa magonjwa, kuliponya eneo lao.
watajinyenyekesha.
Lakini sio hivyo tu, katika Ufunuo tuna ahadi nyingi ambazo zinaelezwa juu ya ujio wa Kristo mara ya pili, juu ya nchi ya ahadi.
Na
Katika kitabu cha Danieli kuna ahadi nyingi. Kimsingi Biblia imesheheni ahadi nyingi sana ambazo kama tutamwamini Mungu hakika zitatimia katika maisha yetu.
amen.
Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, tunapoelekea mwisho kabisa ya somo letu hili la wiki hili, kuna kitu ambacho kimeelezwa katika somo la siku ya Ijumaa, ambalo hapo huwa tunajifunza namna ya kujifunza zaidi somo ambalo tumejifunza katika wiki nzima.
Na
Nitasoma kwa haraka katika kitabu kinachoitwa Usiku wa Mapambano, Usiku wa Mapambano, ukurasa wa 195 hadi 203. Hapo imeandikwa, uzoefu wa Yakobo katika usiku ule wa kupigana mweleka na maumivu makali huwakilisha majaribu ambayo lazima watu wa Mungu wayapitie mara tu kabla ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Hivi ndivyo uzoefu wa watu wa Mungu utakavyokuwa katika mapambano yao ya mwisho dhidi ya nguvu za uovu. Mungu atajaribu imani zao, uvumilivu wao, matumaini yao katika uwezo wake wa kuwakomboa. Shetani atajaribu kuwatisha kwa wazo kwamba hali zao hazina matumaini, kwamba dhambi zao zimekuwa kubwa mno kiasi cha kutoweza kupewa msamaha. Watakuwa na ufahamu wa kina kabisa wa mapungufu yao, na kadri wanavyopitia upya maisha yao, matumaini yao yatazama. Ukiendelea hapo wameeleza vizuri kabisa.
na
Lakini mwishoni kabisa kuna maneno ya tumaini yanayosema, hata hivyo historia ya Yakobo ni uhakikisho kwamba Mungu hata watupa wale waliosalitiwa kutenda dhambi na wakamrudia Kwa toba ya kweli. Haleluya.
Amina.
Pale ambapo tunamrudia Mungu kwa toba ya kweli, hakika hatatusaliti.
Amina.
Atakuwa pamoja nasi hata mwisho. Mr. Dani, ni nini ambacho unahitaji kumwambia mpenzi wa mtazamaji tunapomaliza kipindi hiki?
Asante sana. Ambacho nahitaji kumwambia ndugu ambaye anatutazama kutoka sehemu mbalimbali ni kwamba katika dunia ya leo, hasa katika wakati wa mwisho, tunasafiri katika wakati ambao umejaa majaribu.
Na
kama Wakristo, majaribu ambayo yanakuja ili kupima ni wavumilivu kwa kiasi gani.
Sawa sawa.
Kwa hivyo Mungu anahitaji kuona kama tunamwamini hata katika wakati wa changamoto tunapokuwa tumekumbwa na majaribu. Katika majaribu ambayo tunapatwa, tuzidi kumtegemea Mungu, naye atatufikisha katika zile ahadi ambazo ametuahidi. Asante sana.
Asante sana Bwana Dani. Ndugu mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa somo letu la 10, somo ambalo limekuwa ni tamu sana, somo ambalo linatueleza historia ya Yakobo na namna ambavyo tabu ya Yakobo inayoelezwa katika kitabu cha Ufunuo, lakini pia hata katika kitabu cha Danieli, asili yake ni wapi. Ungana nasi katika kipindi kingine kijacho tutakapokuwa tukizungumzia somo la 11 la lesoni yetu hii ambayo ina kichwa kinachosema Mwanzo. Ulikuwa nami Baraka Tossy, lakini pia ulikuwa naye Bwana Daniel Nyabungi. Na tunapofunga, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili kuweza kujifunza maneno yako. Hata sasa tumefikia mwisho, tunaomba uweze ukayabadilisha maisha yetu, nasi tuweze tukajiandaa, tukaamini kwamba hata katika tabu bado upo pamoja nasi. Tunaamini utadumu kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Mpaka wakati mwingine. Bye.
Bye bye.